Tuizike leo hii, leo hii lazima tuizike leo hii. Sasa je, unasema tuingie huko ndani kwa mahindi?
Huku
Oti, huko si inakaa bushi na inakaa mamiwa mamiwa tu. Sasa huku anaweza kuwa anaiweka aje Oti? Na hii nyoka, naona ile nyoka, ile nyoka ni yake,
Haya.
unaiona?
Eh.
Oh. Oti hapa inakaa shagi bana. So hello guys, what's up good people manze? Is your boy here Riaga mwenyewe. Na vile mnaona hapa hivi niko na Oti hapa hivi. So guys, a lot has been happening pale chini ya maji na we thank God manze, bado tuna prosper, bado tunafanya kila kitu possible manze to make sure that tumewin hii journey. So hata before I proceed manze, tuko na kijana wetu hapa, kijana fupi round, my cousin, na yeye ndio amekuwa akinisaidia sahihi. So guys, tumeplan how tunataka kutoka hapa at least tuende, kwa sababu Oti ameniambia ya kwamba amejua place ile pot iko. So tunataka tutoke hapa. The reason why tumekuja hapa na jembe, tunataka tuchimbe hapa hivi. So after tumemaliza kuchimba hapa hivi, directly tunaenda pale kwa kina Oti tukijificha. Ulisema umejua place iko, si ndio? Yeah, tuingie pale tuichukue and then tuone vile itakuwa. Sasa bila kupoteza wakati, wacha Oti wagotee, kijana fupi round, kijana wangu wa nguvu sana, amekuwa na mimi, amekuwa akinisaidia. Awagotee mjue hali yake iko vipi.
Oh, mimi naitwa Oti na kenye naweza waambia mtuendelee kutoka kwa maombi, hata kama tunaenda kuchukua hiyo pot, Mungu akuwe na sisi na atujalie, nawapenda.
Yeah. So guys, endeleeni kutuweka kwenye maombi manzei. So leo tunasema leo ni kutenda na kufanya na kutenda. About the stick guys, vile niliwaambia jana ya kwamba anytime kuna problem atakuwa anakuja. So guys, mtu endelee tu kuweka kwa maombi and we will always appreciate you guys. So yeah, we will always appreciate you guys. And tulishauliza ya kwamba tukimaliza hii mission tunaweza enda na Oti Nairobi ama itakuwa vipi? And the jibu ilikuwa ya kwamba Oti tunaenda na yeye, na mimi ndio nitamake sure ya kwamba Oti at least anapata vitu zingine zenye basic needs, yeah, basic needs. So tukitoka huku Ushago tunaenda na Oti Nairobi, lakini hatutoki Ushago until tupate title deed ya shamba. Tukienda kupata hiyo pot guys, mtuweke kwa maombi, tuchimbe shimo kwanza. After tumemaliza kuchimba shimo, kwa sababu tunataka tukienda pale tusi waste time, si ndio? Yeah, tusi waste time. I guess Kolo alinipigia akiniambia anarudi leo. I guess leo hakukuwa gari, amesema yeye anakuja kunisaidia. Kiboko yenye ilimtoa naye amesema hata jana hakulala manze. So najua saa hii ako kwa gari anakuja, and we just wish all is going to be well. So hata bila kupoteza wakati man, guys manze, wacha tuchimbe shimo. Oti, si utatuombea manze tukianza kuchimba hii shimo? Tuchimbe hapa.
Oh God,
Omba kwanza.
Our dear everlasting Father, we come before you this noon, dear everlasting Father. We say thank you for everything, dear everlasting Father. Oh Father Lord, as you are going to dig this hole, oh Father Lord, may you be with us, intervene in us, dear everlasting Father. Protect us and shield us with the blood of Jesus Christ, oh Father Lord. I pray shortly, trusting and believing. Amen.
Amen. So guys, be with us guys. Vile tunawaambianga tunaanza na maombi na tunamaliza na maombi. Tunataka kwenda pale, sijui kama hiyo fimbo itatuchoma kwa sababu mimi sina nguvu sahi, but I only trust in the Lord. Tunaenda pale na Bible na kila kitu itakuwa sawa. Tuchimbe shimo kwanza. Oti, unaweza wapigia story kwanza, uambie about your dad, about kina Rose, nani alienda, Rose alienda wapi. You can just talk to them ukiwaambia anything, sawa? Nimalize malizia hapa hivi kuchimba hii shimo.
Mwambia Rose alifungiwa na mimi sijui penye dada alimfungia. Sasa mimi hadi nashindwa na hao watu pia wao. Unajua saa zingine pia Riaga, huu Rose pia mimi saa zingine pia mimi simwaminingi.
Hata kama ni sister yangu ni kama tu Akoth. Uko na roho mbaya sana. Hadi
Na mbona sijaiona Rose tangu sijui some days back ago.
mimi nasikianga tu Akoth akiambia dadi ati huo Rose lazima akauko kwa hiyo shimo.
Alienda wapi?
Sasa mimi sijui shimo gani wanaongelelea.
Sasa Rose sasa yako kwa shimo.
Mimi sasa sijui.
Sasa yako kwa shimo.
Sasa inaweza kuwa lakini sasa mimi sijui.
Shimo gani hiyo yenye Rose yako yenye hataki kutokeanga tangu since all those days?
Nikako kwa hapo tu kwa hiyo room ya dadi.
Ati room ya dadi?
Eh.
Kwani room ya dadi iko na shimo? Ama wewe pia hujui?
Eh. Iko na shimo.
Weka utanisaidia bana. Ama wewe umeogopa? So guys, be with us in prayers. Tunataka tukimaliza hapa hivi tuende tuchukue hiyo pot tuzike hapa hivi. Na hapa nisema tutaki to waste time. The main reason why hata tunaizika hapa. Hapa kuna mtu anajua so far. Si ndio ti?
Eh.
Yeah. Kwa sababu tungeizika huko place wanasema
Wangepata.
Ebu enda ulete ile spade huko juu ya mabati. Leta hiyo, leta hiyo simu. Leta hiyo spade unisaidie kutoanisha. So guys, tumesema this time hakuna kupoteza wakati. Tunafanya, tunatenda jambo na kufanya. Kila kitu yenye tunafanya tunawekea live on camera manze. Mimi nashukuru God at least sahi tuna make an effort. Umejua hiyo nini, hiyo pot tukipata at least life yangu itakuwa at least place poa sahi. So lakini siwezi rudi Nairobi before, tutatoa kidogo. Siwezi rudi Nairobi before ni make sure ya kwamba shamba imepatikana. Yeah, siwezi rudi Nairobi before ni make sure shamba imepatikana. So tukimaliza hii tunaenda tuna make sure ya kwamba pot imerudi na tumeenda pale tukachukua ile pot. Guys, your prayers is the only thing, because last time tulifeli mission kwa sababu hatukuwa na shimo yenye ilikuwa tayari, and then unaona vile mkono ya Kolo ilikuwa inatetemeka, but at least sahi ameniambia ako on the way, amepanda gari, alipanda gari jana, leo asubuhi. Sasa guys, hata sahi ako karibu kufika huku Ushago na hawatawahi rudi Nairobi until tupate shamba. Yeah, until tupate shamba. So tumepata shamba ndio atarudi Nairobi. Pot si the biggest mission hapa. The biggest mission ilikuwa ni shamba. Na kama sijapata title deeds and everything, kwa sababu ile title deed yenye nilipewa nilikam kurealize ya kwamba ilikuwa fake. So mtatuweka tu kwa maombi. Kwa maombi mawili matatu guys. Your prayers are always important and we really appreciate you. Oti, shika, shika nini nini chimbe chimbe tena. Acha ikae hapo. Acha niiweke na hivi. Na kwako leo ameenda wapi? Ama ako sokoni?
Mimi sijui, labda alikutana na ule Eh.
Mwenye alikuwa anasema ni boyfriend wake.
Eh.
Eh. Tunataka tumalize hapa mbio mbio. Na I just wish tungekuwa na holy water. I just wish tungekuwa na holy water. But hata before hii, si tunaweza endea Bible tuombe.
Eh.
Yeah. So ebu enda pale kwa nyumba utapata Bible. Utapata Bible kwa zile vitu niliweka hapo jana, ukuja nayo.
Sawa.
So guys, before we start this mission manze, nataka tuombe kwanza. After tumemaliza kuomba manze, your prayers are always important to us manze. Na hiyo ndio kitu peke yake yenye tunawaombanga. Sisi tumezoea kama ni njaa, tumezoea kila kitu. So najua we bana, acha kucheza na dogi Oti. Kimbia. By the way, tunakuanga na tudogi huku. Na Oti ndiye anazipatianga chakula.
So guys, vile nimewambia Kolo ako on the way. Najua ile kichapo alipata pale akiwa ati anakimbia pale Nairobi, anadhani hataachiwa, hataachiliwa. So guys, me everything yenye nafanyanga I am being guided actually. Naona most of the people pale walikuwa wananiuliza, "Riaga, mbona ulienda kwa mzee chief sijui nini nini?" Nilienda huko kwa sababu I was guided, I was instructed niende pale kwa sababu the main reason ilikuwa pale, go and expose them, all of them, the evil elders and every person mwenye anafanya mambo za kishetani. So the only person mwenye amekuwa akitusaidia guys ni mzee, na yule mzee mwenye anajulikana kama mzee Owinyo, yeye ndiye amekuwa on our side. So acha Oti ndio huyo anakuja, tuombe. After tumemaliza kuomba hapa hivi, we start our mission. Tunasemanga we start our mission now and immediately. Yeah, kwa sababu tunajua tunaenda kushinda. Kuja Oti, tunaenda kushinda. We are going to win this. Oh, we are going to win this. We are going to win this. So guys, the only thing mnaweza endelea kutufanyia tu ni maombi. Me, we really love you. Tunataka kutoka hapa tuende kwa kina Oti. We start our mission, na tukisucceed tutasema tu ni asante, na tukikosa kusucceed, of which negativity is not our part of the mission. We know that we are conquerors, and ipo ndio tukipata guys, tutakuwa tumewamaliza uchawi zote, tutakuwa tumewamaliza uchawi zote. But then hata mimi sijakuwa nikiona Rose, na Rose mwenyewe tunajua ya kwamba ni mtoto wa babake mkubwa, na ndio hiyo Oti amesema Rose amekuwa akifungiwa wapi? Rose amekuwa akifungiwa pale kwa shimo, amekuwa akifungiwa pale kwa shimo. So guys, be with us in prayers. Mzee Owinyo is here with us, yeye ndio pia tunamuinvolve kwenye hizi vitu zote. Tulikuwa tumemwambia, akasema yeye he will help wherever possible, wherever possible he will help. So guys, as always, Oti ndio huyo amefika. Wacha tuombe, nichimbe hapa kidogo and then we bless this one. Tunasema we are always victorious. Oti, hebu soma verse moja hapo. Fungua tu any and then usome. Umefungua gani?
Romans.
Romans Inasemaje?
Chapter 1. Paul, a servant of Christ Jesus, called to be an apostle, set apart from the gospel of God, which he promised beforehand through his prophets in the Holy Scriptures concerning his son, who was descended from David according to the flesh, and was declared to be the Son of God in power according to the Spirit of holiness.
Sawa, sawa, sawa. So hapa hivyo umesikia vile scriptures pia inasema. So we are like Paul, manze. So we are here to win this battle. Si ndio Oti?
Yeah.
Mimi ni Paul, wewe ni? Ama mimi ni David, wewe ni Paul, si ndio? Yeah, and we are going to conquer this, si ndio? Yeah, no matter what, sisi tunajua we are conquerors guys, and there is nothing impossible. Si ndio Oti? Yeah, unaweza shika hii, niendelee kidogo and then tuombe and then tuende hiyo pot, si ndio?
Yeah.
Yeah. So imbe hata praise moja Oti bana. Ama hujazoea?
Sijui kuimba.
Hujazoea?
Eh. Unajua nimefungiwa nisiendange church.
Sasa unajua tukimaliza hii mission tunaenda na wewe Nairobi.
Eh.
Kama ni kusoma utasoma, si ndio?
Eh.
Utasoma hadi no school ahead. Until you make sure shule yako hakuna tena mtu anakuitisha, si ndio? Yeah. God will provide, si ndio?
Eh.
Yeah, tukimaliza hapa tunaenda Nairobi. Tuta make sure umesoma. Sawa?
Eh.
Eh. We'll make sure umesoma na kila kitu iko sawa. Wachana na hao wachawi, si ndio?
Eh.
Eh. Hey guys, imetosha. Kuja, kuja na Bible. Yeah. So, let us pray. Father, in the name of the Lord, we give you glory, we give you honor. You are the most wonderful God, Jehovah Jireh. May be with us, Jehovah Jireh, as we want to start this mission, Jehovah Jireh. You put each and everything into your hands, Jehovah Jireh. You know that we are going to emerge as victorious, Jehovah Lord, and not losers. Be with us, Jehovah Jireh. Everything we put into your hands, and it is in the name of Jesus Christ we pray, believing and trusting.
Amen.
So guys, let's meet in a bit. Tuende ile pot pale and then tujue vile itakuwa, si ndio? Yeah, cameraman, fanya ile kitu kwanza.
Mimi nilimuona, mimi niliona tu hapa usiku mtu.
Hapa hivi.
Hapa, sijui sasa alienda wapi.
Sasa uko sure Aliiweka wapi Oti?
Mimi sijui.
Kwa sababu anafaa aliiweka kwa ndizi. Na sasa kama hakuweka hapa ndani ya ndizi, inaweza kuwa aliiweka wapi? Inaweza kuwa aliiweka wapi?
Mimi nashuku aliingia huku ndani.
Huko ndani. Na si umejua babako na mandizi bana. Babako na mandizi. Na mbona unaiona?
Hapa hakuna.
Uioni? Sasa tutapata, sasa tushachimba hadi ile kaburi. Sasa tutaipata kweli. Lakini let us just hope itakuwa sawa. Ama iko kwa hii maji. Unajua anaweza kuwa ameificha hata ndani ya hii maji.
Hizi machura zake hapa zinarukaruka hizi chura zake.
Yaani hapa hivi analeleanga chura.
Si ndio hata moja hapa.
Ama inaweza kuwa hata ndani ya hii maji. Unajua babako simuonangi vizuri. Na aje aliitoa kwa nyumba na nyumba ndio inakuanga. Ama alisha realize umeshajua place iko. Ona hii chura yake. Wah! Lakini mi I hope tutaipata, si ndio? I hope tutaipata. So guys, be with us in prayers manze. That is the only thing tunaweza omba. Sababu hiyo pot lazima tuipate na lazima tuizike leo hii. Leo hii. Lazima tuizike leo hii. Sasa je, unasema tuingie huko ndani?
Huko.
Kwa mahindi. Oti, huko si inakaa bushi na inakaa mamiwa mamiwa tu. Sasa huku anaweza kuwa anaiweka aje Oti? Na hii nyoka, naona ile nyoka. Ile nyoka ni yake.
Haya.
Unaiona?
Eh.
Oti hapa inakaa shagi bana. Uko sure tutaipata? Uko sure tutaipata?
Riaga. Riaga pot. Riaga pot. Ndio hiyo.
Unaiona?
Ndio hiyo. Ndio hii pot.
Shika, shika, shika hii.
Ndio hiyo pot.
Tuombe kwanza, tuombe kwanza. Leta Bible. Holy Ghost fire.
Fire!
Holy Ghost fire.
Fire!
Holy Ghost fire.
Fire!
Holy Ghost fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire. Holy Ghost fire.
Fire!
Holy Ghost fire.
Fire!
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost Holy Ghost fire.
Fire!
Tunakemea katika jina la Yesu.
Amen.
Tunakemea katika jina la Yesu.
Amen.
Tunakemea katika jina la Yesu.
Shindwe.
Nguvu za hii giza, nguvu zake tunaikemea katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaikemea katika jina la Yesu.
Amen.
Tunaikemea katika jina la Yesu. Tunaikemea katika jina la Yesu. Mimi nitashika, hakuna kitu kitanifanyia.
Riaga, Riaga usishike.
In the name of Jesus, we trust in the Lord. Oti. Oti, tuna trust in the Lord. Tuna trust in the Lord. Tuna trust in the Lord. Oti, nimeshika.
Riaga, wewe ni mchawi, wewe ni mchawi.
Unakimbia nini?
Riaga.
Nimeshika Oti. Oti ndio hii. Oti ndio hii.
Wewe tukaizika haraka basi.
Fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Riaga, tuende utapatwa.
Fire, fire, fire. Fire, follow me.
Riaga, poti nanuka. Kwani kwa la mwili ya mtu amekufa.
Kuja, kuja. Tuzingire hapa na Bible mara tatu. Holy Ghost fire. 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 Hizi vitu zirudi kuzimu katika jina la Yesu.
Amen.
Zirudi kuzimu katika jina la Yesu.
Amen.
Zirudi kuzimu. Shika, shika.
Speed.
Fire, fire, fire. Fire, follow me. Fire, fire, fire. Fire, follow me. As the day of Pentecost. Fire, As the day of Pentecost, fire fall on me. As the day of Pentecost, fire fall on me. Yote hapa juu. Sawa. Uko inanuka. Uko inanuka. At least we can now breathe. Si ndio Oti? Eh. Guys, haijakuwa kazi rahisi. Haijakuwa kazi rahisi. Haijakuwa kazi rahisi. Chukua jembe twende. Chukua jembe twende.